MRAJISI wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar, Ahmed Khalid, amezitaka asasi za kiraia nchini kuendelea kuisaidia serikali katika mapambano dhidi ya matendo ya udhalilishaji. Amesema hayo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na watoto wa kike yaliyoshirikisha vijana kutoka shehia ya Ndagoni huko katika ukumbi wa Makonyo wa Chake Chake Pemba. Amesema lengo la serikali ni kutokomeza kabisa vitendo vya udhalilishaji, jambo ambalo limetegemea zaidi usaidizi kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia.
Wanawake na watoto. Kwa kila mwaka mikoa yote, wilaya zote na shehia zinataja idadi ya vitendo vya udhalilishaji vilivyofanyika katika maeneo yao. Sasa asasi za kiraia haziwezi kukaa kimya tu wakati tatizo lipo, na tatizo hili kuna kila sababu ya asasi hizi kuisaidia serikali katika mapambano haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo mimi nawapongeze tena jumuiya hii ya TUDO kwa kuona kwamba na wao basi wajikite katika maeneo haya. Lakini la msingi sisi tunaopata mafunzo sasa tuwe mabalozi wazuri sasa tutakaporudi kule katika maeneo yetu ya shehia. Mheshimiwa Sheha yuko hapa kusaidia juhudi hizi za.
Naye afisa mradi wa taasisi ya Tushinde Development Organization TUDO, Saidi Juma Hassan, amesema lengo la mradi huo ni kufikia usawa wa kijinsia kwa kuwawezesha wanawake na wasichana wa wilaya ya Chake Chake kupitia mafunzo ya semina pamoja na radio kampeni, pia kuwawezesha wanawake kuingia katika ngazi zote za maamuzi ya kijamii ili kuweza kufikia malengo endelevu ya ulimwengu, sambamba na kuunga mkono jitihada za serikali zote mbili za kuwawezesha kina
Radio kampeni kwa lengo la kukuza maarifa kupitia jamii ya wilaya ya Chake Chake, kukuza uchumi imara kupitia shughuli zenye kuzalisha faida, kuendeleza mshikamano wa kijamii wa kina mama. Aidha, pamoja na kuwezesha wanawake kuingia katika ngazi zote za maamuzi ya kijamii ili kuweza kupitia malengo endelevu ya ulimwengu SDG 5, sambamba na kuunga mkono jitihada ya serikali zote mbili ya kuwawezesha kina mama na wasichana. Vile vile jamii itawezeshwa kupitia mafunzo ya usawa wa kijinsia, kujiepusha na unyanyasaji wa kijinsia, mafunzo ya stadi za maisha, kujiepusha na vitendo vya mila potofu kama ndoa za mapema, elimu ya ujasiriamali.
Akiwasilisha mada ya stadi za maisha, Hadia Sultan Khalfani alikuwa na haya ya kusema.
Kasi kubwa sana, na tusione zile ndoa za mapema kule, wala tusione wale watoto wa kiume wakiingia sasa kwenye kuvua wakakatisha masomo. Kwa hiyo tunataka maendeleo endelevu. Jamani, wanawake ndio wakombozi, lakini pia na wanaume ndio sasa ndio nguzo. Mwanamke ni moyo wa familia, katika familia, lakini baba ni kichwa katika familia. Kwa hiyo na vijana ndio tegemeo. Tunataka baada ya mafunzo haya vijana mkafanyie kazi, na nyie tusiwaone mkijitumbukiza katika wimbi la udhalilishaji. Wakati hapa tushakupatia mafunzo, tutakushangaa sana na tutakuwa hatukuelewi.
Shehia zinazonufaika na mradi huo katika wilaya Chake Chake ni pamoja na Tibirinzi, Wesha, Ndagoni na Pujini, ambapo mbali na kupatiwa mafunzo ya kupinga vitendo vya udhalilishaji, pia vijana hao watapatiwa elimu ya kuzijua fursa zilizopo kwenye maeneo yao na kuzitumia, ujasiriamali na njia za kujiajiri. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.